Ni kiasi gani cha fedha au mali cha juu zaidi ambacho wewe umewahi kushuhudia mahakama ikiamuru apewe mtu ambaye yeye amepewa talaka kutoka kwa mwenza wake? Yaani walikuwa wanandoa na baada ya kuamua kuachana na kesi kufikishwa mahakamani, aliyepewa talaka, especially hapa tunazungumzia mwanamke, aliyepewa talaka anapewa mali au fedha kiasi cha juu zaidi kama fidia ya muda wote ambao walikuwa wameishi katika ndoa. Sasa kabla hujanipa jibu lako, wacha mimi nikusimulia story kutoka huko Korea Kusini, story ya bilionea mmoja ambaye talaka yake imeweza kuvunja au kuweka rekodi ya kuwa talaka yenye gharama kubwa sana duniani ukilinganisha na talaka zingine kwa huu mwaka. Yupo bilionea mmoja ambaye anafahamika kama Choi Tae-won. Sijajua kama ile jina lake nimelisoma vizuri. Huyu ni bilionea, mfanyabiashara, lakini pia ni mwenyekiti wa kampuni ambayo inafahamika kama SK Group kutoka huko Korea Kusini. Sasa kesi yao ilikuwa iko mahakamani kwa takriban kipindi cha miaka 10 na hivi karibuni hukumu yake imetolewa, na hapo ndipo ameamrishwa, bilionea huyu ameamrishwa kutoa kiasi cha fedha zipatazo dola bilioni 1 na kumlipa aliyekuwa mke wake. Na ukizingatia ni kwamba wao wameweza kukaa muda mrefu sana katika ndoa kwa kipindi cha miaka 35. Ukirudi nyuma kidogo na ukaangalia kitu gani ambacho kimewafanya mpaka wafikie tamati baada ya kuishi kwenye ndoa kwa takriban miaka 35, utagundua ni kwamba bilionea huyu yeye alimchiti mke wake, yani alitoka nje ya ndoa na akanogewa of course kiasi mpaka akaweza kupata mtoto wa nje ya ndoa. So bibi akawa amemind kama hivyo na akapeleka kesi mahakamani, kesi ambayo ilidumu kwa takriban miaka 10 na hatimaye this time anatakiwa kupewa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1. Na mahakama imeweka wazi kwamba uamuzi huo umefikiwa baada ya kupima au kufanya assessment ya mchango wa huyu aliyekuwa mke wa bilionea katika mapato au vyanzo vyote vya mapato ambavyo bilionea huyu alikuwa navyo kwa kipindi chote cha ndoa. Na mahakama ikasema kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuimarisha utendaji kazi wa kampuni ya SK Group. Lakini pia ubaya mwingine ni kwamba wakati kesi ilipokuwa ikiendeshwa, bilionea huyu hakuonyesha namna yoyote ya kujuta kwa kile kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Yeye mwenyewe alikuwa anaona poa tu. So mahakama ikaamua kumwadhibu alipie kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1. So tukirudi kwako, ni kiasi gani cha fedha au mali ambazo wewe umeshuhudia ni za juu mno ukasema da, ise hii ni kali, ambapo sasa zinatolewa kupatiwa kama fidia kwa yule mtu ambaye ameachwa au amepewa talaka kwa kipindi chote cha maisha ambayo kipindi chote cha maisha ya ndoa ambayo alikuwa ameishi?